Nitakushukuru namna gani Baba? Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani Baba? Wewe Baba.
Baba namna gani?
Oh, Baba
namna gani?
Lele.
Baba namna gani? Namna gani?
Wewe Baba.
Baba namna gani?
Mungu wa mapendo
Baba namna gani?
Mungu wa uwezo.
Baba namna gani? Namna gani?
Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani we Baba?
Namna gani?
Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani ewe Baba?
Namna gani?
Mungu wa uwezo.
Baba namna gani?
Wewe Baba.
Namna gani?
Baba, Baba,
Namna gani? Namna gani?
Mikono juu kwa Yesu. Tunapomshukuru Bwana Yesu. Oh Baba, namna gani? Baba, namna gani? Baba, namna gani?
Namna gani?
Oh Baba, namna gani? Baba, namna gani? Baba, namna gani?
Namna gani?
Wewe Baba.
Baba namna gani?
Mungu wa uwezo.
Namna gani?
Mungu wa upendo.
Baba namna gani? Namna gani?
Wewe Baba.
Namna gani?
Mungu wa uzima.
Namna gani?
Yolele.
Baba namna gani? Namna gani?
Haya, cheza cheza kwa Yesu. Oh Baba, namna gani? Baba, namna gani? Baba, namna gani?
Namna gani?
Baba, namna gani? Baba, namna gani? Baba, namna gani?
Namna gani?
Mungu wa uzima.
Baba namna gani?
Mungu wa uwezo.
Namna gani?
Ayolele.
Baba namna gani? Namna gani?
Mungu wa mapendo.
Zunguka, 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 zunguka. Tunamwabudu Bwana, tunamwinua Yesu. Tunamwabudu Bwana, tunamwinua Yesu. Tunamwabudu Bwana, tunamwinua Yesu. Tunamwabudu Bwana, tunamwinua Yesu. Tunambariki Bwana, tunamwinua Yesu. Tunambariki Bwana, tunamwinua Yesu. Tunambariki Bwana, tunamwinua Yesu. Peperusha mikono kwa Yesu. Tunamwabudu Bwana, tunamwinua Yesu. Oh, tunamwabudu Bwana, tunamwinua Yesu. Hallelujah. Kila mtu ruka kwa Yesu. Tumpatie Bwana shangwe na vigelegele. Kushoto, kulia. Kwenda juu chini. Kushoto, kulia. Kwenda juu chini. Kushoto, kulia. Oh, kwenda juu chini. Tumuinue Yesu. Inua Yesu, inua. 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 Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Cheza, cheza, cheza kwa Yesu. Cheza, cheza, cheza. Zunguka, zunguka kwa Yesu, zunguka. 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 Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Inua Yesu, inua. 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 Celebrate Jesus.
Inua Yesu, inua.
Zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Imba vizazi hadi vizazi,
Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe
uliye Mungu,
uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo.
kazi zako Bwana.
Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana.
Yes. Hey. Kweli wewe,
Kweli wewe, wewe ni Mungu.
kweli wewe,
Kweli wewe wastahili.
umeketi juu sana,
Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu.
kweli wewe,
Kweli wewe,
Inua jina lake Yesu.
wewe ni Mungu.
Kweli wewe,
Kweli wewe wastahili.
umeketi juu sana,
Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu.
Yesu ameketi zaidi ya mahitaji yako, ameketi zaidi ya kilio chako, ameketi zaidi ya hiyo hali unapitia. Inua jina lake Bwana juu, uone ukuu wake Mungu aliye hai. Inua jina lake Yesu juu, uone ukuu wake aliye juu zaidi ya vyote. Ameketi juu zaidi ya vyote, zaidi ya falme zote ya nguvu ya giza. Ameketi juu zaidi, yani mfalme wa falme, yani Mungu mwenye vita. Siku ya leo, just give him your heart this morning. Mpe Yesu maisha yako siku ya leo. Acha kupigania huyu Yesu, acha kutetea siku ya leo, acha Mungu akupigania siku ya leo. May the Lord fight for you your battle. May the Lord come through for you this morning. May he come through for you this morning. May he fight for you this morning. Acha Bwana kupigania siku ya leo. Acha Mungu akushindania siku ya leo.
Umejivika utukufu,
Kufu
wewe ni Mungu.
kweli wewe,
Kweli wewe, wewe ni Mungu.
kweli wewe,
Kweli wewe wastahili.
umeketi juu sana,
Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu.
kweli wewe,
Kweli wewe Bwana.
Baba, twakupa sifa, twakupa utukufu katika madhabahu hii, maana wewe ni wa ajabu na hakuna mwingine Baba ambaye anastahili sifa. Pokea sifa zetu Baba. Asante Baba, tunapoita mtumishi wako Baba, tunaenda kusikiza kutoka kwako Baba, tunaenda kusikiza kupitia mtumishi wako kwa siku ya leo Mfalme. Baba, tunamkabidhi mikononi mwako. Tumejua kwamba Mungu umemwandaa kwa ajili yetu Bwana. Bariki wote ambao tukusikiza neno lako mchana wa leo. Tubariki Mfalme, wacha neno lako Baba liwe nguzo kwetu. Neno lako Baba ifungue ambayo yalifungwa katika maisha yetu. Itupe amani, itupe furaha Mungu wangu. Umwaminifu Baba, umwema Mfalme, unastahili sifa zote. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Amen, amen, amen. Patia Bwana makofi mazuri.
Patia Bwana makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Amen. Today is King's Ladies Sunday. Na tuko na wageni wengi katika nyumba. Tutawajulisha baadaye wageni wetu. Wakati huu tunaenda kusikiza kutoka kwa Bwana. Nataka tu mnisaidie kukaribisha mtumishi ambao Bwana amemtoa mbali. Mpakwa mafuta wa Mungu ambaye Bwana amemtoa mbali. Anaitwa Mama Judy. Amen. Amen. All the way from Mlolongo. Tupatie Bwana makofi mazuri. Karibu sana mama yangu. Bwana akutendee. Amen.
Makofi mazuri kwa mama yetu, makofi mazuri. Tumpe Bwana makofi mazuri, tumshangilie Bwana. Amen. Happy King's Ladies Day. Amen. Tunafurahia kuwa na wanadada katika nyumba ya Bwana na tunamshukuru Mungu kwa mema yote ambayo amefanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Judy Mandila kutoka kanisa letu la Mlolongo Jesus Fellowship Church chini ya mchungaji Benjamin Simiyu. Na tulipotoka Mlolongo alisema tulete salamu. Mmepokea? Na kutoka Mlolongo si kutembea peke yangu, nilikuja na wenzangu waseme tu hai. Amen. Tupate viti zetu. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Na nashukuru Mungu kwa kunipa kibali kusimama mbele zenu kwa ajili ya neno ya siku ya leo. Somo letu litatoka katika kitabu cha 1 Samuel 25. Tutasoma mstari wa 3, turuke tuende mstari wa 14, turuke tuende mstari wa 18, turuke tuende mstari wa 23 hadi 26. 1 Samuel 25 3 twende 14, 18, 23 to 26. Kichwa ya somo yangu ni kuhusu hekima. Leo niliambiwa ni siku ya wanadada wa Kings Gospel Church na nitaongea kuhusu hekima. Hata kama muda umeenda, mtaniruhusu tu niimbe wimbo kidogo kuhusu hilo fundisho. Inaimba: hekima na iwe kwetu sisi wanawake wote, tuwatii waume zetu, wavutiwe na mwenendo wetu. Mapambo yetu yasiwe kujipamba kwa nje, bali kwa utu wa moyo, upole na utulivu. Wanawake wa Biblia kama Sara na Ana walimtumaini Mungu na kuheshimu waume zao. Mapambo yetu yasiwe kujipamba kwa nje, bali kwa utu wa moyo, upole na utulivu.
Atakaye maisha mema azuie ulimi wake na aache kutenda mabaya, atafute amani ya Mungu. Mapambo yetu yasiwe kujipamba kwa nje, bali kwa utu wa moyo, upole na utulivu. Mbarikiwe. Mwenye amefika 1 Samuel 25:3 atusomee. 1 Samuel 25:3. Tunaenda kumwongelea kwa mwanadada mmoja katika Biblia ambaye jina lake ni Abigail. Kama hatujafika hapo, mimi mwenyewe nitasoma, ambaye inasema ya kwamba na jina la mtu huyu aliitwa Nabal, na jina la mkewe aliitwa Abigail. Na huyu mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanaume alikuwa hana adabu, tena muovu katika matendo yake, naye alikuwa wa mbari ya Caleb. Bwana asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba kuna mtu mmoja aliyekuwa kule Karmel ambaye jina lake liliitwa Nabal. Huyu Nabal, lakini Abigail alimpenda tu jinsi alivyo. Licha ya kwamba alikuwa hana adabu, licha ya kwamba alikuwa muovu, bali Abigail alimpenda Nabal jinsi alivyo. Bwana asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba huyu Nabal alikuwa, jina lake jinsi lilivyo Nabal ndivyo alivyokuwa. Mstari wa 14. Kuna yule amefika pale? Lakini kijana mmoja alimpasha habari Abigail mkewe Nabal, akasema, tazama, Daudi alituma ujumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana. Bwana asifiwe. Hiyo ni tabia ya Nabal ambayo imeanza kuonekana. Na tunaongea kuhusu Abigail. Abigail aliletewa habari ya kwamba mume wako Daudi mfalme alituma wajumbe walete habari kwake, lakini Nabal alitukana. Mke mwenye hekima alifanya nini? Kwa sababu hilo lilimkasirisha. Wakati hao wajumbe walipeleka habari, lilimkasirisha Daudi. Naye Daudi alikuwa amepanga kuangamiza nyumba ya Nabal pamoja na familia yake yote. Tuone mwanamke mwenye hekima alifanya nini. Mstari wa 18. Biblia inasema ya kwamba ndipo Abigail akafanya haraka, akatwaa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari na vipimo 5 vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200. Akavipaka vitu hivi juu ya punda na kwenda kumlaki Daudi. Bwana asifiwe. Abigail aliposikia habari hii, alifanya haraka kuchukua zawadi ambayo angeenda nayo kwa mfalme. Bwana asifiwe. Mwanadada, ukiwa na hekima katika maisha yako, utaokoa nchi yako, utaokoa mji wako, utaokoa watoto wako. Bwana asifiwe. Licha ya kwamba mfalme alikuwa amepanga mabaya juu ya hii nyumba, lakini huyu mwanadada aliposikia habari hii akasema, siwezi kwenda kwa mfalme na mikono bure. Akachukua zawadi ambayo alienda nayo katika mfalme. Katika maisha yetu ya sasa, tuko katika nyumba ya Bwana. Mungu ametulinda, Mungu ametuwezesha, ametupa mali, ametubariki na watoto. Wakati unaenda mbele zake, unaenda na nini? Wakati umekosa, unaenda kwa Bwana kumwomba msamaha, huwa unaenda chinzikani. Abigail alichukua kile kilichofaa kuenda nacho, naye akaenda. Bwana asifiwe. Mstari wa 23. Ndipo hapo Abigail alipomwona Daudi, alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifudifudi, akainama mpaka chini. Bwana asifiwe. Wakati Abigail alienda kumpata mfalme, alianguka mpaka chini, akaomba msamaha kwa niaba ya mume wake. Bwana asifiwe. Wanadada wa sasa tutaweza? Tutaweza? Ama tutasema hiyo ni yake? Haifai. Inafaa tusimame katika pengo na tulete ushindi katika familia zetu. Bwana asifiwe. Kupitia kwa huyu mwanadada, nyumba yake haikuangamiza. Daudi alisikia ombi lake naye akawasamea. Licha ya Nabali kukufa baadaye, lakini alijaribu kuokoa familia yake. Bwana asifiwe. Wanadada, tusimame imara kama wadada katika nyumba yetu. Licha ya kwamba wanasema ya kwamba wanadada ni viumbe vidhaifu, mimi nasema la, wanadada si viumbe vidhaifu, wanadada ni wenye nguvu. Bwana asifiwe. Huyu mwanadada angeinama akasema, sasa mimi kiumbe kidhaifu nitaenda aje kwa mfalme? Watu wake wangeangamia wote. Bwana asifiwe. Tusimame imara kama wadada na tukafanye kazi ya Mungu, naye Mungu atatutia nguvu katika kila jambo na atatupa hekima ya kusimama mbele zake. Bwana asifiwe. Katika hiyo hali tuende katika Mithali 14. Tutasoma mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Proverbs 14:1-3. Nitasoma. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake miwili mwenyewe. Yeye aendaye kwa unyofu wake humcha Bwana, bali aliye mkaidi katika njia zake humdharau. 3. Katika kinywa cha mpumbavu mna fimbo ya kiburi, bali midomo ya wenye hekima huwahifadhi. Bwana asifiwe. Midomo ya wenye hekima huwahifadhi. Bwana asifiwe. Wadada, tuchunge ulimi wetu, tuchunge midomo yetu, tuchunge maneno ambayo tunaonena mbele za wengi, kwa sababu mdomo mwenye hekima huwahifadhi. Bwana asifiwe. Tusiwe wale ambao tutapeleka mshene kijiji. Bwana asifiwe. Tusiwe wale ambaye tutafanya wengine kukosana, bali tuwe wenye kuleta amani katika ndoa zingine, tuwasaidie wengine ambaye walishushwa chini nao wakainuliwe. Bwana asifiwe. Wanadada, tukisimama imara tutafanya kazi kulingana na mapenzi ya Mungu. Methali 31. Methali 31.
Tutasoma kuanzia 13 hadi 16. Methali 31, 13 to 16. Mwanamke mwenye hekima. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haijaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wachakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, hupanda mizabibu. Bwana asifiwe. Mwanadada mwenye aliye na hekima hata lala saa 4 impate bado amelala. Mwanadada aliye na hekima ataamka mapema, atatafutia watu wa nyumbani kwake chakula. Wamesema anafanana na ile merikebu ya biashara ambayo atatoa chakula mbali kuletea watu wake. Bwana asifiwe. So wanadada, tusikae bure tukisema ya kwamba mimi ni kiumbe kidhaifu nitaletewa tu. Bwana asifiwe. Siku yule yule wa kuleta atakosa, watoto watalala njaa, kila mtu atalala njaa kwa sababu wewe ni kiumbe kidhaifu. La, tuwe watu wenye bidii, tuwe watu ambayo tutajitahidi kutafuta. Biblia imesema ya kwamba unaweza fanya kazi yako ya mikono hata ukanunua shamba na ukapanda mizabibu. Bwana asifiwe. Si makosa, utatafuta ununue. Bwana asifiwe. Na hiyo tu italingana na bidii yako na hekima ambayo uko nayo, ndiposa hayo itafanikishwa katika maisha yako. Wanatata tuwe watu ambao tutamcha Bwana. Bwana asifiwe. Abigail alikuwa mtu wa kumtumainia Mungu, na kupitia katika hiyo hekima Mungu alimwezesha haya yote ikafanyika kwake. Bwana asifiwe. So tuwe wenye hekima, tuwe wale ambao tutaleta amani katika familia zetu, tusiwadharau wale tunaoishi nao. Bwana asifiwe. Wacha akavutiwa na mwenendo wako. Kuna wale ambao tuko hapa lakini waume zetu hawako hapa. Bwana asifiwe. Wengine ni walevi, hata haingii kanisani. Ukweli anafanana na Nabali, lakini kupitia kwa matendo yako utamvutia, naye siku moja atasema wacha nikaingie mahali mke wangu huingia. Bwana asifiwe. Tusidharauliwe, bali tuwe wale wenye bidii, tuamke mapema, tufanye kazi yetu kwa moyo, tusisukumwe wala kulazimishwa, na katika nyumba ya Bwana tuwe mstari wa mbele. Kwa hayo machache, mbarikiwe. Mama yetu, karibu.
Amen. Tupatie Bwana makofi mazuri. Makofi mazuri, makofi mazuri. Tunashukuru Mungu maana amenena nasi katika hii kitabu kuhusu hekima, wisdom. Wisdom. King Solomon alimwomba Mungu, akamwambia Mungu, sitaki kitu chochote. Kitu ambacho naomba kwako ni hekima. Nipe hekima ya kulinda hawa watu. Wamama tumeambiwa tuitishe hekima, tuwe na wamama wenye hekima ambao jinsi ya kulinda ndoa zetu, jinsi tutalinda watoto wetu. Hakuna jinsi unaweza fanya hata biashara yako wewe isipokuwa na hekima. Hakuna vile utaishi kwa society without wisdom. Bwana Yesu asifiwe sana. So hekima tumeambiwa kwamba ni kitu ambacho ni cha muhimu sana sana katika biashara yako. Unahitaji hekima ili ndoa ikasimame. Mama anakuwa mama mwenye hekima na mzee pia anakuwa mzee ambaye ako na hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tutalinda watoto, tutalinda generation ambayo tuko. Generation ambayo tuko ya Gen Z ni watu ambao wamesoma kutuliko, ni watu ambao wanaufahamu kutuliko.
Hakuna mtu anamwambia mimi, sisi tulikuwa tunachapwa, tulikuwa tunaketishwa chini. Juzi nilikuwa naona jinsi mtoto mmoja mzazi akamnyang'anya phone, simu. Akamwambia wewe unakaa sana kwa simu. Wakati wako yote ni kwa simu. Akampokonya ile simu. Kuamkia asubuhi mtoto alikuwa amejinyonga. Bwana Yesu asifiwe sana. So this generation tunahitaji tu hekima jinsi tunaweza linda hata watoto wetu. So ujumbe si kwa kina mama peke yake, lakini ujumbe ni kwetu sisi wote. Tunahitaji hekima katika maisha, katika biashara ambayo tunafanya, mahali popote ambapo tunaishi, jinsi tutakavyoishi na wengine, jinsi tutakapo, hata kama tuko na huduma. Huduma inahitaji hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. So hekima inahitaji palipo kila mahali. Tuseme tu wamama ndio wameambiwa, hapana. Ujumbe ni yako, ujumbe ni yangu. Ujumbe ni yako, ujumbe ni yangu. Unahitaji hekima. Hiyo ndio kitu utoke nayo. Katika Sunday ya wamama tumefunzwa kuhusu nini? Tumefunzwa kuhusu nini? Mlikuwa nini? Mlikuwa kanisa nimefunzwa nini? Hapana, mnenaji alikuwa anaongelea wanawake. Mungu amemtuma kwako. Hajatoka all the way from Mlolongo mpaka hapa. Ametumwa kwako. Hekima. Unahitaji hekima mahali popote ulipo. Chochote ambacho unafanya, unahitaji Mungu nipe hekima. Nahitaji tu hekima ili nikaongoze huduma ambayo umenipatia, ili nikaongoze hawa mama, nikaongoze hawa baba. Nahitaji hekima. Nikaongoze hawa youth, nipe hekima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Patia Bwana makofi mazuri. Patia Bwana makofi mazuri. Hekima kutoka kwa Mungu. Tunahitaji hekima. Tunaenda kuomba wapendwa. Tunaenda kuomba mahali hapa. Maana tuko na muda mzuri bado. Mungu ametupatia muda wa kuomba. Mwambie Mungu, nahitaji hekima Baba katika hii biashara, jinsi nitaongoza ndoa yangu, jinsi nitaongoza familia yangu. Mungu, katika familia yetu nahitaji hekima. Si ni wewe Yesu ujiwa. Inuka juu kwa miguu yako. Mwambie Bwana, tunahitaji tu hekima jioni ya leo. Mchana wa leo Mungu, tunahitaji hekima yako. Daudi akasema sihitaji mali, sihitaji chochote kutoka kwa Daudi. Kutoka kwa Daudi baba yangu. Solomon akasema Mungu nipe hekima zaidi. Jinsi nitakapolinda hii nchi, Mungu ninakuhitaji. Wa kuabudiwa,
Wa kuheshimiwa, wastahili. Si ni wewe, si ni wewe Yesu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili. Si ni wewe, si ni wewe Yesu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili. Hakuna mwingine, ni wewe, si ni wewe Yesu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, Yesu, wastahili Bwana. Tunainua mikono yetu tunasema, si ni wewe wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa. Yesu, wastahili Bwana. Bwana, hatujaona mwingine anayetupa uzima kama wewe Bwana. Oh Yesu, tunakuabudu wewe, wastahili. Si ni wewe Bwana, si ni wewe wa kuabudiwa, Mwabudu Yesu, inua sauti yako, mwabudu Bwana, mwabudu Yesu, anastahili kuheshimiwa.
Wewe ndio tunakuabudu, twalibariki jina lako
Hatuna mwingine mbele na nyuma, wa kuabudiwa ni wewe Yesu,
umeweka nasi, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kuheshimiwa Jehova, ni wewe wa kupewa heshima na utukufu.
wewe unastahili Bwana. Tumetafuta, tumezunguka, hatujaona mwingine wa kufananishwa na wewe.
Tunakuabudu, tunakuinua Jehova, tunalitukuza jina lako Mfalme wa wafalme.
Chini ya jua ni wewe, unastahili Mwokozi.
Tunasema ni wewe tu Bwana wa majeshi, ni wewe tu Mfalme wa wafalme, hakuna mwingine tena wa kufananishwa na wewe, hakuna mwingine tena wa kulinganishwa na wewe Yesu.
Bwana, unaweza wewe, unastahili, unastahili Yesu, unastahili Bwana, unastahili Mwokozi, unastahili Masia.
Tunasema ni wewe tunastahili Jehova, unastahili kuinuliwa mioyo yetu, ee Bwana, unastahili kuinuliwa Jehova.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Tunalisifu jina lako Jehova, tunasema ni wewe tu Bwana, ni wewe tu kimbilio letu, ni wewe tu tumaini letu, ni wewe tu msaada wa karibu.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema Yesu. Tumeona matendo yako,
Hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Jehova.
tumeona matendo yako Bwana. Yesu,
Tunasema ni wewe tu Bwana.
unastahili Bwana. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, Yesu wewe wastahili. Si ni wewe Bwana, si ni wewe wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu.
Nataka nikaribisha baba yetu, anaenda kutupatia matangazo, anaenda kuchukua matoleo. Kwa hivyo tu unajua vile tunakaribishana baba yetu. Tumpatie makofi mazuri tunapokaribisha Reverend. Makofi mazuri. Hallelujah. Amen, amen, amen. Amen.
Hallelujah, hallelujah. Wamama mmetu challenge. Kumbe wana nguvu hata ya kununua mashamba. Hey. Ile kitu inakosa kumbe ni hekima. Ha, James 1 and verse 5. James 1 and verse 5. Kumbe kitu inakosa ni kidogo tu. Huh? And now this is the source of wisdom. James 1 and verse 5. Media. Wow. Nimesikia vitu viwili vinakosesha watu hekima. One ni kulala sana. Ama mkusikia? Kulala? Eh? Mwanamke ana hekima anaamka asubuhi na mapema. Si yule nagaga. The Bible says anyone of you lacks what? Si tumehubiriwa wisdom. Now when we lack wisdom, how do we get wisdom? We ask who? God. Who does what? He gives to all liberally. Liberally, yani means bila kikwazo, bila kukuuliza swali, bila kukubagua, bila kujua wewe ulizaliwa wapi na wewe ni nani, umesoma hujasoma, wewe ni mke, wewe ni mume. Yani anakupatia liberal without reproach, and it will be given to him. Now that is how we get wisdom. Muulize Mungu kupatie nini? Wisdom. Na ukiwa na wisdom utakuwa unaamka asubuhi. Ukiamka asubuhi, tengeneza vitu. Kumbe Mungu huenda na wale wanaamka asubuhi. Leo nimejua mnaweza nunua mashamba, wacheni kuniangalia. Hallelujah. Yes. Mnaweza kununua nini? Mashamba. Na mpande nini? Mzabibu. That's now where we are heading to. Hallelujah. Yu Bwana asifiwe, amefufuka kifo yu Bwana. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Nyosha mkono wako juu, peleka hoja zako mbele za Bwana, maana tunamaliza ibada. Ongea na Bwana kusuluhishie jambo katika maisha yako. Usitoke kanisani tu jinsi ulivyoingia. Zote tuna mahitaji. Sasa songeza haja zako mbele za Bwana, mwambie Mungu haja ya moyo wako akutendee saa hii, maana anatujali, anatupenda. Bwana hatatuacha bure. Mungu anatujali kila wakati. Ukiingia mbele za Bwana, mwambie tu jambo katika maisha yako, mwambie mambo katika maisha yako, maana ulikuwa na lihitaji na ulikuwa unatarajia Bwana atende jambo katika maisha yako, na huo ndio wakati tunaishi, wakati ambapo tunataka kupeleka watoto wetu shule. Tuna mambo mengi katika maisha, na saa hii mwambie tu Bwana kupitia kinywa chako mwenyewe, mwambie Mungu, kutana na mahitaji yangu Baba, nitendee mema e Mfalme, maana tunakuja mbele zako jinsi tulivyo. Asante kwa neno lako Mungu, umetuhimiza tuwe na hekima, lakini sasa tunakuja mikononi mwako Baba, pate kutawala maisha yetu na kutuongoza. Mungu tushikilie e Mfalme amani, tunza na watoto wetu, tunza na jamii zetu, hata wale wamesafiri Baba, tunaweka mikononi mwako Mfalme, ili Mungu endelee Baba kuwahifadhi, kuwatunza na kuwalinda e Mungu wetu. Asante Mfalme, asante kwa swala letu lote na kujibu maombi yetu na kututetea e Baba. Tunakushukuru Baba wetu, tunasema asante hata kwa wale ambao walioingia mahali hapa kiwa na mili dhaifu. Tunakemea roho ya mauti, tunakemea roho ya magonjwa, tunakemea roho ya ufukara katika jina la Yesu. Tunatangaza ushindi na tunaamuru kila ugonjwa iweze kukauka katika jina la Yesu. Tunatangaza ushindi na afya, kwa sababu Yesu ulilipa gharama zote za maisha na afya zetu. Babangu, asante kwa kila jambo. Pokea utukufu, pokea heshima, na ni kwa jina la Yesu Bwana wetu nimeomba, amen. Shangilia Bwana kwa kichaa. Haleluya. Tunashangilia Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, muumba mbingu na nchi na bahari na vyote. Yule ana mamlaka juu ya viumbe vyote, ana uwezo juu ya afya yako, ana uwezo juu ya kila jambo. Huyo ndio tunamshangilia. 2 Corinthians chapter 8. 2 Corinthians chapter 8 and verse 1. Hallelujah. Paul amekumbana na mambo mengine katika kanisa la Korintho na akawakemea. The Bible says, moreover, brethren, we make known to you the grace of God bestowed on the churches of Macedonia. He was not in Macedonia, he was in Macedonia before. Na sahi anaongea na Corinthians. Na anawaambia ya kwamba there was a grace nimepatana nayo katika kanisa la Macedonia. Na that grace nahitaji hata hapa. So I'm not talking to the Corinthians church, I'm talking to Kings Gospel Center Church. That there was a grace nimekutana nayo mahali. And then the next verse 2, the Bible says that in a great trial of affliction, that the abundance of the joy and the deep poverty abound in their riches of liberality. And that church was poor. They were suffering lack. People were not well equipped in terms of finances. Watu wa maskini wako pale na wanahitaji watu ambao wangetarajia hata wageni waweze kuwasaidia. The church was suffering. Poverty was at that level. People were lacking food to meet their needs. Na watu wamekaa katika hali ya upweke because of that. And then verse 3, the Bible says, for I bear witness that according to their ability, Paul anasema, I was there. I was there and I can talk on their behalf. Now I'm saying yes, according to their ability, and yes, and beyond their ability. Yani these people, they were freely willing. Next verse. Freely willing.
Imploring us with much urgency that we would receive the gift and the fellowship of the ministering to the saints. Tumeenda pale na hii watu wako na roho, unaona they don't have, but they are willing to give. They are willing. They are imploring us that can you just receive it from us? Nyinyi ni watumishi wa Bwana na mnaenda kufanya kazi ya Mungu na tunataka kuwe sehemu ya ufalme wa Bwana. Imploring us. And then the next verse, and not only as we had hoped, but they first gave themselves to the Lord and then to us by the will of God. Not vile tulitarajia. Na walijipeana kwa Mungu, alafu wakajipeana kwetu. Na tulishangaa na hao watu. People who have nothing, have nothing. And then the verse 6. So we urged Titus that as he had begun, so he would also complete this grace in you as well. Now God is urging me to tell you, vile tulianza, may that grace abound also in you people. May that grace abound in you people. And then the last verse, that says, but as you are abound in everything. Paul ameona weakness katika kanisa la Korintho. The weakness ameona pale watu wanakata ndimi, watu wanaomba kwa nguvu, watu wanahubiri mpaka watu wanaanguka, watu wanacheza vyombo mpaka unasikia imeingia. Ukisikia wakiimba, ukisikia wanahubiri injili, then there was something that was lacking. That is giving. That is giving. Now Paul anamwambia, but as much as you are abound in everything, as you are now have that gift of everything, preaching the gospel, singing, and taking care of the Sunday school, and taking care of the other departments, hospitality and any other. As you do that, taking care of a baba or mama, taking care of everything else in every department that you have, that you're given by God. But as you're bound in everything, in faith, in speech, in knowledge, in preaching, in singing, and in all diligence, and in your love for us, see that you are bound also in this grace. And what Paul is trying to say is that giving is not because of you have the money, but it's because of the grace. Hallelujah. Unaweza kuwa na pesa nyingi, but you are lacking this grace. Just grace. The grace of God that is allowing us to give because he wants it. So Paul is trying to say that giving is not an option and cannot be substituted by any other work. That's the message. Giving can never be substituted by any other work. You cannot say, Yakoba, the church sent me, I represented the church in Turkey, and I am back, na nikatumia pesa zote kwa flight. No. Giving is not an option. Giving is by grace. Amen. And all of us were eligible to do that. Paul anasema vile mna karama nyingi na Mungu amewatia nguvu na amewapatia uwezo ya kuhubiri injili na kuimba na kukaribisha wageni na kufanya hayo yote, I want you also to abound in this. Mshiriki katika hii maneno. Amen. Hallelujah. Na Mungu atawabariki. Mungu atawabariki. Ingia kwa mfuko yako, nataka nichukue sadaka yako, nichukue tithe zako, nichukue matoleo yako, thanksgiving. Ushers, give us the envelopes, give us the thanksgiving, give us the envelopes for tithes and offerings. Kama ni development, you can put it in development. Na Mungu atakubariki. Mungu atakuinua.
Kutoka Mlolongo, wapi tena? Kwa ndege. Naomba tu muamke. Hawa ni viongozi wa wamama, na ndio maana mpaka ni waheshimu. Hawa ni viongozi wa wamama katika yale makanisa. Kwa hivyo kama wewe ni mgeni wetu, wewe ni mama, naomba tuinuke juu. Tuwapatie makofi wana Kings. Tuongeze makofi tena. Hawa ni wageni wetu, hawa ni wageni wetu ambao wametoka kwa makanisa mbalimbali kusimama nasi katika siku hii yetu ya Kings Ladies. And tuko na chair ladies wao ambao wamesimamia kila kanisa. Maybe nipatie tu chair ladies peke yao, then hao wengine tu they will just wave kwa ajili ya muda. Kwa hivyo chair ladies wakuje mbele. Chair ladies, kama if you are a chair lady na umekuja kuwakilisha kanisa, tuwapatie makofi mazuri. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Aha. Kwa majina tu, introduce your church, introduce watu ambao umetembea nao, alafu ndo mtabarikiwa. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Kwa majina naitwa Mary Ramogi, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi ni chairlady wa Kwandege na niko na wenzangu tumetembea nao hapa. Wengine bado wako kwa njia wanakuja, na wale tumekuja nao ni dada yetu Masi, msalamieni. Tuko na Jacinta anakuja, ako. Tuko na mmoja amebaki kwa church, anakuja, amebaki kwa ajili ya 1 2 3, hangeweza kukuja lakini ako kwa njia anakuja. Na mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Judith Mandila. Kanisa ni Mlolongo Jesus Fellowship Church. Mimi ndio chair lady wa Mlolongo. Na nilikuja na wenzangu. Niko na Caroline Siamba. Huyo ni assistant chair lady Mlolongo. Niko na Josephine Kanina, secretary wa ladies. Niko na Sylvia Ambani, treasurer wa ladies, na niko na Nancy Nyongesa, hospitality. Barikiwa.
Asanteni sana. Tuwapatie makofi mazuri na kukaa chini. Haleluya. Patia Bwana makofi mazuri. Bado, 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 bado. Patia Bwana makofi mazuri.